Violet Auma, KTN.
Huduma za afya zinakabiliwa na hatari ya kusimama kufuatia mgomo wa wafanyikazi katika sekta ya afya ambao unatarajiwa kuanza usiku wa leo saa 6 kamili. Wafanyikazi hao wanasema hatua hiyo inatokana na kushindwa kwa serikali kutekeleza makubaliano ya kurejea kazini yaliyotiwa saini mwezi Januari mwaka huu. Maafisa wa chama cha maafisa tabibu nchini pamoja na chama cha wafanyikazi wa afya ya umma wametangaza maandamano ambayo yatakayofanyika siku ya Jumatano yakianza katika afisi za baraza la magavana kabla ya kuelekea bungeni ili kuwasilisha malalamishi yao. Miongoni mwa malalamishi yao makuu ni kuajiriwa kwa wafanyikazi wa afya nafuu kwa wote, yani UHC, walioko katika mikataba ya muda kuwa wa kudumu na wenye mafao wakati wa uzeeni.
We have been on this issue for the UHC staff for more than 6 years. We pushed the Parliament to allocate resources. It is not, there was no government willing, no government officer was willing to provide that fund. We had to go on strike to provide those resources. Now that there is money, we will also ensure that we push them to do the right thing, because now they are behaving like wheelbarrow.
We came out after giving a 14-day strike notice. And we were giving the 14-day strike notice so that we give ample time to our governors to make up their minds and do the right thing. A week ago, we came here to remind them that time was running out, just to see whether there is some humanity left in them so that they can do the right thing. And today, it is very unfortunate to come here and say, because of neglect and inaction by our county governments and by extension, the county governors who are the CEOs of those counties, health workers have started their strike today from midnight.
Kwingineko, serikali sasa imelegeza msimamo wake mkali dhidi ya upinzani. Waziri